Simba wamelilia bakola, wamekutana na Kerongo.
Wamelilia bakola
Awi awa awi awa awi awa, wanajiko wanajikosha, wanajiko wanajikosha, wanajiko wanajikosha.
mikia mikia wana.
E bwana leo ni siku ya furaha, tumena enjoy, tunafurahi na ninaendelea kukumbusha ndugu zangu wa Young Africans, I love you so much. I know sasa hivi kila kweli kila mmoja anaendelea kuiamini timu yetu ya Young Africans. Kikubwa ni kuendelea kuisupport timu yetu popote pale inapocheza. Unapokuwa uwanjani, shabiki mwenzangu, nikiwa kama na represent mashabiki, na waambieni kwamba unapokuwa uwanjani inabidi ushiriki na wewe katika dakika 90. Kama huwezi kupiga shangwe zile, unakaa unapiga dua. Mpira una mambo mengi. Nashukuru sana kwa ushindi wa leo. Tuna bonge la kocha, nilishawaambia huyu Nabi jamani ni kocha, na huyu Nabi jamani, yani ni tofauti hata na Kaze au na makocha wengine waliopita. Kwa kweli tumpe ushirikiano, miruzi mingi umpoteza mbwa. Hakuna raha hapa nchini Tanzania katika vilabu vyetu kama kumpiga mpinzani wako aka Mkia Kembe aka Nyau Simbrisi, mtoto mdogo yake ni nepi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kunipa ushindi wa leo, ushindi ambao nilikuwa nauhitaji, ingawa goli moja ina maana ushapata pointi 3. Mimi sina mengi ya kuongea. Leo Simplisi nishafunga goli moja na nimechukua pointi 3. Na nikitoka hapa naenda kukutana naye tena kule Kigoma na mkunguta anachukua kombe. Kwa mimi nauliza hivi, baada ya leo kipigo cha leo cha Simba, ina maana Simba ataunda kombe lingine au itakuwaje? Maana baada ya kule Zanzibar kumkunguta, sawa, akaunda kikombe cha blender cha juisi, sawa. Leo je, ataanza tena kuunda kikombe kingine? Hilo swali nataka nimuulize Manara alisikie. Je, wataunda kikombe kingine baada ya leo Yanga kumkunguta goli moja? Wataunda kikombe kingine au hawataunda ili waondoe stress? Alafu kingine kwamba mimi niseme ukweli kwamba kwanza tumshukuru Nabi. Sababu Nabi tangia alivyoingia Yanga kwa kweli kabadilisha sana timu. Sababu unaona kabisa timu jinsi inavyocheza ina mwelekeo mzuri. Sababu ogopa timu muda wote ambaye ipo mbele. Yaani timu ambayo ipo mbele ina maana hata wale mabeki kina Onyango wanapata pata tabu ovyo. Simuona kina Onyango leo wanaanguka anguka ovyo. Sawa, au sijui kina Babu kina Pass sijui kina Asha sijui kina nani, kina Manula anafungwa kama vile magoli, ndio maana kina Manula anafungwa magoli kama yale mbali vile vile kwa sababu mijicho yake si mikubwa, kwa hiyo haoni mbali, wanafungwa magoli ovyo. Kwa kweli mimi namshukuru sana Nabi. Kwa ile ukija kuangalia hata ukuta nyuma wa Yanga kwamba una relax, unacheza mpira mzuri ambao unaleka. Vile vile namshukuru mdogo wangu Dickson, kwa kweli kuna moja tulikosa kosa, asiole mtoto. Mungu, yani Mungu amzidishie sana. Kiukweli ni kwamba hapo yes.
Niongezee hapo kabla sijasahau kuhusu Dickson. Unajua Dickson Job, yani yule ana akili nyingi kuzidi hata Maguire wa Manchester United.
Ndio. Dickson Job, yes.
Yani mtoto anapola mpira, yani anachukua mali anagawa. Twende mbele. Hakuna cha alafu, hakuna cha kumchezea mpinzani, sijui, yani anacheza anazingatia na afya ya mchezaji mwenzake. Asante sana ila kwa wachezaji wote na washukuru sana. Muendelee kupambana hivi hivi. Hivyo hivyo, na sisi tuko nyuma yenu wote. Wachezaji wenzetu tunawapenda sana kiukweli.
Kigoma tunakuja.
Kigoma huu msiba, huu ni msiba, tunaenda kuzika wapi?
Kule Kigoma tunaenda.
Kigoma.
Kwa sababu ajue kwamba yeye sio uwanja wake na mimi sio uwanja wangu.
Yep.
Kule lazima nikamkungute Kigoma. Lazima nikabebe kombe la FA kama nilivyobeba kombe la Mapinduzi. Na hapa salamu kabisa.
Hizi kadi
Mimi naanza kuondoka hapa tarehe 20.